Karibu sana ndugu wapenzi watazamaji tena katika YouTube channel yangu hii. Naomba leo niwaganie shairi lenye mada uaminifu ambalo limekuja tungwa na Mathias Mnyampala. Mimi ndimi anayegani shairi hili, Ustadh Nyongo Mkaliaini, Malenga wa Wanga. Ungajigamba maneno na kujipa utukufu, kujitapa na mituno na hadithi ile ndefu, si mtu bali ni pono, madhali si mwaminifu. Kito bora uaminifu, aliye nao nadhifu. Watukufu wavikwacho kwa heshima timilifu, hujapambwa kochokocho, hung'ara kama swadafu. Hapambwi kisicho hicho, mwaminifu hawi gafu. Kito bora uaminifu, aliye nacho nadhifu. Mtu awe na fakiri na mwili wake dhaifu, asogundua dinari, mtu aitwaye dufu, hupambwa na njema fahari, madhali ni mwaminifu. Kitu bora uaminifu, aliye nao nadhifu. Jirani watampenda kumsema ya kusifu, atachuma na matunda, matunda yake nadhifu. Uaminifu akitenda, atakuwa maarufu. Kito bora uaminifu, aliye nao nadhifu. Watu watamtukuza na kumuita ashirafu, na zawadi kumtuza mane mane na sarafu. Sifaye wataituza, sifa njema kamilifu. Kito bora uaminifu, aliye nao nadhifu. Mtu wa kigeugeu na kauli badilifu, mwenye mambo ya kengeu, mwenye mambo ya uchafu, ni nduli hafaida, mtu wa kichefuchefu. Kito bora uaminifu, aliye nayo nadhifu. Sifa yake hupungua iwapo yamesadifu, ya jirani hukwepua mali ama uzinifu. Hunyata na kunyakua, si mtu bali nyamafu. Kito bora uaminifu, aliye nao nadhifu. Mwaminifu ndiye mtu, ndiye mtu maradufu, mtu atunzaye utu, mwenye moyo mkunjufu, hana tabia ya chatu, ya kuwameza sufufu. Kito bora uaminifu, aliye nao nadhifu. Wa marhaba.